Mtu yoyote anayeweza kufanya mambo makubwa duniani ni yule aliyefahamu kweli kuhusu yeye mwenyewe. Ukifahamu kweli kuhusu nafsi yako, ukafahamu kweli ya kujihusu wewe, ukafahamu utambulisho wako sahihi, your true identity, ndio hapo ambako unaweza ukaanza kufanya mambo makubwa duniani. Na wale watu waliofanya mambo ya kufikia ulimwengu ni wale waliofahamu ukweli kuhusu hao. Na pia si njia rahisi, na si rahisi sana pia kufahamu ukweli kukuhusu. Musa miongoni mwa wanadamu waliofanya mambo makubwa duniani na akafa mlima Nebo, Mungu akashuka mwenyewe kufanya mazishi ya Musa na kulificha kaburi la Musa lisionekane, kwa sababu ni miongoni mwa wanadamu waliofanya mambo makubwa. Kama kaburi lake la Musa lingekuwepo, watu wangeenda hapo kuabudu leo, na wangeenda hapo kuabudu kwa sababu ni mtu miongoni mwa wanadamu waliofanya mambo makubwa sana yanayohusiana na Mungu. Huyo Musa, mwandishi wa vitabu vitano vya Biblia, kuanzia kitabu cha Mwanzo, Kutoka na vitabu vingine vinavyoendelea mpaka vitabu vitano vya Musa. Lakini huyo mtu siku anakutana na Mungu kwenye kijiti kilichokuwa kinawaka bila kuteketea, Musa alikataa kwa sababu hakujua ukweli kujihusu. Mungu alipomwambia nakutuma uende kwa Farao ukawaokoe Israeli, asema mimi ni nani? Huwe mwai, mimi ni nani hata niende kwa Farao? Ana jeshi na mimi mwenyewe nina kesi ya mauaji, nina mada kesi, nimeikimbia serikali ya Misri, nawezaje kwenda? Mungu akamwambia bila shaka uso wangu utakwenda pamoja nawe na nitahakikisha unaenda kushinda katika safari hii. Musa akamwambia sio. Lakini jambo jingine pia, Musa akamwambia nina kigugumizi, mimi sio muongeaji, we unafahamu. Yaani Mungu alimng'ang'ania kumwambia Musa unaweza, just go, just go, just go. Hey, Musa akamwambia isiwe tabu. Akamwambia kwanza unajua mimi mwenyewe na kigugumizi, sio muongeaji. Mungu akamwambia nitakutafutia Haruni, yeye anaweza kuongea, wewe utakuwa kama nabii kwake, utakuwa kama Mungu kwa Haruni na Haruni atakuwa kama nabii kwako. Akamwambia okay. Akaenda. Lakini alipofika akafanya miujiza mingi, ila kabla hajaondoka mbele zake akamwambia tupa fimbo hiyo, ikageuka kuwa nyoka. Akamwambia ishike tena. Akafanya ishara kadhaa za kuonyesha kwamba angalau ajifahamu yeye ni nani. Alipofika kwa Farao akafanya miujiza mingi tu, angalau akajifahamu yeye ni nani. Lakini kitu cha ajabu, kwa sababu ya ubinadamu, ndio maana nasema kujifahamu wewe ni nani ni process na ni safari. Kujua ukweli kujihusu ni process. Na once utakapojua, kuna mambo makubwa ambayo utayafanya tu. Akafika kwenye bahari ya Shamu, ashatoka Misri. Alipofika pale, wana wa Israeli wanapiga yowe, Musa akalia na yeye alipoona majeshi ya wa Misri wanakuja na magari ya chuma, na yeye akapiga yowe. Waisraeli wanalia, Waebrania wanalia, na Musa analia. Ukiona mchungaji analia na washarika wake wanalia, yani washarika wanalia na mchungaji analia. Watoto wanalia nyumbani njaa, na mama analia na baba analia, umjue wanakufa hawa, hawana mahali wanaenda. Na wote walilia kwa sababu Musa hakujua yeye ni nani. Na Biblia inasema Mungu akataka kumtambulisha Musa. Musa anapiga yowe, Mungu anamwambia Musa, nyamaza. Utanyamaza kimya na mimi nitakupigania. Mnyamaze kimya na oh my God, oh my God, oh my God. Mnyamaze kimya na mimi nitawapigania ninyi. Tena akamwambia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, wasonge mbele. Na tena akamwambia, nyosha fimbo yako ambayo ilikuwa kwenye mikono yake. Nyosha fimbo yako juu ya hiyo bahari na hiyo itagawanyika.
Na Israeli watavuka pakavu. Ukifika ng'ambo, geuka, unyooshe tena, maana nataka kujitukuza kwa Farao leo. Huo uwezo ulikuwa kwenye mikono ya Musa. Nataka nikuambie, kwenye uwezo wako kwenye mikono yako kuna uwezo ambao haujaujua. Ni maombi yangu kwenye mlima huu wa maombi, uanze kumwambia Mungu. Ni process, ni process. Once utakapojijua una skill gani na jinsi unavyotofautiana na watu wengine duniani, hautakuwa kiumbe wa kawaida. Mtu wa pili, ningesema wengi, lakini acha niseme tu wawili. Mtu wa pili aliyekuwa anaitwa Gideon. Gideon hakujijua yeye ni nani. Alikuwa na maroho yake ya kimizimu na historia ya familia iliyomdanganya, kama ambavyo kuna historia za familia na ninyi wa Afrika mna tabia ya kutafuta historia ya familia kwenye weaknesses, yani kwenye mambo ya hovyo, mambo ya laana, mambo ya sijui huku wanakunywa pombe kama babu yake, yani hivyo. Hamwangaliage vile vitu vya maana vilivyoko kwenye familia mkarithi, never. Na Gideon hali kadhalika akasimama, malaika anakuja anamwambia Gideon, ni kweli kwamba Wamidiani wameivamia nchi na wamepora kila kitu, na yeye mwenyewe anapepeta ngano shinikizoni kwenye mapango. Mungu anamwambia salamu shujaa. Akamwambia mimi ni shujaa. Akamwambia wewe ni shujaa. Akamwambia jambo hili linawezekana vipi? Akamwambia enenda kwa uwezo wako huu, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israel. Akasema it will never happen. How? How shall this be? Litakuwaje jambo hili? Kwa sababu mimi kwetu ni mdogo, kabila letu na katika familia yangu mimi ni mdogo. Katika kabila letu sisi ndio kabila maskini kabisa. Kabisa, ndio kabila maskini ambalo halifai historia. Na kwa sababu hiyo siwezi hata kwenda. Mimi ni mdogo katika nyumba yetu, kabila letu maskini, yani jiografia hainiruhusu, familia hainiruhusu, akili yangu hairuhusu. Mungu akamwambia utakwenda, utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja, maana mimi nitakuwa pamoja nawe. Hayo makofi hayatoshi, pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Katika binadamu waliotengeneza maabara ya kujitesti ni pamoja na Gideon. Akamwambia Bwana sawa. Akaenda nyumbani, ameshaongea na Mungu. Lakini mabadiliko ya ndani, hizo inner barriers zinapovunjika, hauoti pembe, hauongezeki meno, hauongezeki urefu. You will remain the same, but inside you have power. Si kama kuna mtu ambaye amenielewa. Yani unabakia pale pale, mtu yeye yule. Na hiyo ndiyo shida ambayo inafika mahali hata Mungu ameshakubadilisha, lakini unabakia wa ukoo yule yule, unabakia wa nchi ile ile, unabakia wa pale pale, wa rangi ile ile. Nguvu ya ndani haikubadilishi kama mkorogo ukachubuka ukaonekana sijui ulikuwa mweusi, sasa hivi ni mweupe, unabakia pale pale. Hiyo watu wengi hawawezi kupractice ile nguvu kwa sababu wakati mwingine it is not touchable, haigusi, huwezi kuigusa, huwezi kuigusa ukaiona. Sasa Gideon akasema, nikijiangalia sijaongezeka urefu, sijaongezeka kilo, Mungu amesema na alafu naendaje? Akafika nyumbani akachinja ng'ombe. Kwanza alipofika, kitu cha kwanza akasema atoe sadaka. Kitu cha kwanza sadaka ya kuvunja madhabahu za baba yake, bomoa madhabahu ya baba yake. Wanakijiji wakaja juu, baba yake alikuwa kuhani, wakaja pale wakamwambia, mtoe mtoto wako auawe, maana amevunja madhabahu yetu tunayoitegemea. Na Gideon anaangalia, tunasema kama nikiondoka basi nikifa sawa, na ndio nitajua kama ilikuwa ni mawenge au ni Mungu amesema na kweli na uwezo au la. Baba akasema huyo aliyepigwa na kuvunjwa vunjwa sanamu ni Mungu, basi kama ni Mungu na ajitetee mwenyewe. Gideon akasema ya hiyo moja tayari, akaona hapo nimeshinda. Ametengeneza maabara ya kujitesti nguvu, lakini kwa nguvu ya sadaka. Akasema sawa. Kesho usiku ule ule akaenda akachinja ng'ombe, akachukua ngozi, akasema ninaiweka hapo nje, hapo nitakapoitandika hiyo ngozi, kama ni Mungu na nina nguvu kweli, basi mvua inyeshe kote kuloe, alafu pale tu kwenye ngozi pasiwe na maji, nitaamini. Asubuhi alipoamka kote kumenyeshewa mvua, pale kwenye ngozi hakuna. Akasema hata hivyo bado kidogo. Kesho tena akasema basi kwingine kote kukauke, lakini kwenye hii ngozi kuwe na maji.
Alipokuja asubuhi akakuta akasema, "Shh, come on. Sasa nimeanza kuona kama ninaweza." Nakuambia ulishafanya mambo mengi na hata sasa unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Washindi wachache waseme amina. Kimsingi tu Gideon akasema hapana, nataka niende kisirisiri kwenye hema ya Wamidiani wakiwa wamelala. Nikifika huko nikisikia kuna ndoto, ndipo nitakapoelewa Mungu ameenda. Alipoenda akakuta kuna mtu anamhadisia mwenzake ndoto, anamwambia nimeota ya kwamba kuna mtu mmoja ametoka huko Israeli na amepiga Wamidiani wote na Wamidiani wametawanyika. Aliposikia Gideon akasema sasa sina tena haja ya maabara, mpaka hapa nimeelewa. Ni process. Ni mambo mangapi umefanya? Oh my God, wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Umefanya mambo mangapi? Ulianzaga na kijumba cha room moja kikakamilika. Mimi kuna kijumba changu nilikuwa nakijengaga kila siku, nilikuwa natoka nje nakizunguka, napiga mruzi, nakiangalia, yani nikiangalia kile kijumba, my God. Lakini nikawa nasema mimi na nyumba Dar es Salaam. Lakini siku hizi hizo habari ni nyingine. Tunajenga magorofa ya kanisa huko, maadili hostel, majengo yanayo. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Nataka niseme ulishaanza na utaendelea mbele. Wako wapi watu wachache ambao wanasema nilishaanza? Wako wapi wanaosema nilishajijaribu? Ulishajijaribu ukapata degree, wewe unaweza. Ulishajijaribu ukaanza biashara, wewe unaweza. Ulishajijaribu. Wako wapi watu wachache wanaosema nilishajijaribu nikajipata na hapa nitaendelea mbele? Wako wapi akina Gideon wa asubuhi ya leo? Ulishajitahidi kuimba ukaimba ukaona watu wameitika. Ulishajitahidi, oh my God, oh my God, oh my God. Sasa mpaka leo bado unajiona wewe ni wa kawaida. Wewe sio wa kawaida, na kutamka ni mtu wa pekee na wa tofauti. Kwa habari ya wewe una uwezo, mpigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Yaani kuna watu ambao ulikuwa hujawahi kufikiri utasalimiana na fulani, umesalimiana naye, siku hizi mnachati kama kawaida. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? Kama haya yalitokea, nataka nikuambie makubwa yanatokeaga hapo hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina. Yale uliofanya manyonge, manyonge kabisa. Kuna mtu mmoja alianza kuuza simu moja. Aliuzaga simu moja online, akaposti nauza simu, ikanunuliwa. Tena ikanunuliwa mara mbili ya bei. Akanasema, akapokea zile hela, akaangalia mbona, anasema hivi ni mimi? Akasema hebu kesho nikatafute mbili. Akatafuta mbili kesho yake. Kesho kutwa akatafuta mbili. Sasa hivi oh my God. Yaani ni dila. Anachukua kutoka huko ndani kunakotengenezwa makampuni ya simu duniani. Yeye ni dila, anadili na hivyo vitu. Ni bilionea, lakini alianza na simu moja. Kama umewahi kufanya kitu, nataka nikuambie, boost ule uwezo uliokuwa ndani. Usiusubutu ukafika mahali. Manake mazingira, familia, watu wanaokuzunguka wana tabia ya kukufanya uwe the same person kwa sababu ya maisha ya mfanano. Wanakugandamiza. Wote tuko hapa, wote tuko hapa Tanzania. Waafrika ni wale wale tu, Watanzania ni wale wale tu, Waswahili ni wale wale tu, Kijitonyama kwa Limaua na kwa ni wale wa kama ni wale wale, mimi sio wa vile vile. Nafikia mataifa 180 duniani asubuhi ya leo. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Kama ninyi mmebaki hapa hapa asubuhi ya leo, mimi nahubiri Marekani yote, Kanada yote, India yote, China yote. Once ninapozungumza hapa, dunia zaidi ya mataifa 180 inatikisika. Lakini nazungumzia kutoka wapi? Kijitonyama kwa Alimaua, hapa hapa kwa Mtogole, hapa hapa Tandale, na dunia inatikisika. Na alivyo mchungaji ndivyo na waumini wake walivyo. Wako wapi kondoo wao wanaosema tunafanana na wewe mchungaji? Wanaosema amina, wangempigia Jehova na vigelegele. Alivyo mchungaji ndivyo na kondoo wake walivyo. Mazingira, historia, jiografia ya mahali isikufanye ukawa dormant. Wewe sio the same person. Wako wapi watu wanaosema I'm not the same person? Wewe sio mtu wa yeye yule ambaye unaenda sijui una hey! Hey! Mpaka na mashangazi zako anakutabiria sisi hatuko hivyo, sisi huku kwetu hatuko hivyo.
Kasma yetu haiko hivyo. Sijui hii haiko hivyo. Kwenye taasisi wanakuambia kwenye taasisi hii acha kelele, hapa hatuko hivyo, nenda polepole. Hakuna cha kwenda polepole. Wewe ni wa tofauti, you can't share fingerprint. Wewe sio mtu wa kushare fingerprint. Kila mmoja ana fingerprint ya kwake. Piga kelele, sema amina. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Ulivyojitesti kwenye maabara, kama ningeambiwa ninaongea nini asubuhi ya leo, ningesema yale ambayo umeshawahi kufanya kwenye maisha yako mpaka leo unaposikia ujumbe huu, umejitesti kwenye maabara kama alivyojitesti Musa kwa kushika nyoka, kwa kuweka mkono kifuani ukageuka kuwa na ukoma, baadaye ukapona. Lakini kama alivyotesti huyo mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Gideon, umeshatesti a lot, ushatesti, ushafanya mambo mengi mpaka hapo kwenye maabara. Nataka kutangaza matokeo ya maabara sasa. Ngoja nisimame kwenye hii madhabahu. Mimi kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu, kwa maabara na vitu ambavyo umewahi kuvifanya vya kujijaribu, nataka nikutangaze ya kwamba wewe ni piwa. Oh my God, wewe ni halisi na una uwezo na unaweza kufanya mambo makubwa na unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Wanaopokea waseme amina. Yale ambayo umewahi kujaribu ukasema, hebu nijaribu kutafuta kiwanja, hebu nijaribu kuhubiri, hebu nijaribu kufundisha, hebu nijaribu kusoma, na yametokea, na haya mengine yatatokea, na mimi nimeyatuma na yaje kwako kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watakaoikumbuka siku hii na waseme amina kwa shangwe na vigelegele. Haleluya.